Ziko herufi tatu ambazo natamani nishare na ninyi kwa lugha ya Kiingereza. Nataka nishare na ninyi herufi tatu. Neno joy kwa Kiswahili fasiri yake ni furaha. Kuna furaha katika kumtolea Mungu. Neno joy linatengenezwa na herufi tatu. Herufi ya kwanza ni J, inasimama for Jesus. Hata katika tenzi namba 52 tunaimba yote namtolea Yesu, Yesu kwanza. Inafuata herufi O, others. Kwa tafsiri ya Kiswahili ni wengine. Sawa? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja naomba nipungie mkono. Haleluya. Inafuata herufi O. Herufi O inasimama for others. Yaani kwa kadiri ambavyo Mungu ametukirimia, Yesu kwanza, wa pili ni others, wengine. Hapa wanasimama watoto yatima, wanasimama wajane, wanasimama wengine wenye shida mbalimbali, pamoja na kulitegemeza kanisa la Mungu. Halafu herufi ya mwisho ni Y. Y inasimama for yourself. Yaani mtu wa Mungu, wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukitafsiri hizi herufi tatu, mimi na wewe tuko kwenye third part. Yaani Yesu Kristo kwanza, wengine, halafu kile kinachosalia ndicho kishughulike na familia pamoja na mambo yangu. Sijui mimi na wewe ukijihoji na mimi nikijihoji, ni mangapi umejitanguliza wewe mbele kwanza, halafu Yesu baadaye na wengine wakafuata baadaye.